Leo ni tarehe 19 katika zile siku 30 za mwezi wa sita. Hesabu leo kuwa ni siku ya Alhamisi ambayo nimeketi na Heavyweight Dula Kubwa. Saa siku zote ukitazama sura yake huwa tunaangazia mambo ya kimichezo. Nataka tu nikukumbushe siku ya jana, mara baada ya zile dakika 90, kuna mchezaji alikuwa akimzungumzia kutoka Ivory Coast alipotokea Jean Charles wa MVP wa msimu uliopita ambaye amekiwasha sana katika timu ya Simba Sports Club. Nataka tu tupitishe kwa huyo mchezaji ambaye jana amemzungumzia, watu tumelala tukiwa tunawaza anaitwa nani, ni mchezaji wa aina gani, tupate kusikia mengi kutoka kwa Heavyweight underscore Dula. Hali yako iko vipi kaka?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Salama salmini ndugu yangu, mambo ya niko mukide kabisa yani.
Uko vizuri kabisa. Jana bana, kwenye ile interview kama nilivyozungumza hapo awali, kuna mchezaji ulimzungumza ile Ligi 1 ya kule Ivory Coast wenyewe waishamaliza msimu wa 24-25, na tukasema kwamba mchezaji huku kwetu tunasema mara nyingi MVP, si ndivyo? Amepatikana kule katika ligi yao. Sasa nataka utupitishe huko ili tuweze kumjua kwa kina zaidi ni mchezaji wa aina gani na vipi tetesi ambazo umesema kwamba unazo pengine akatua Simba Sports Club.
Yeah, of course huyu mchezaji kwa unajua kwa watu wenye kufuatilia na kudadavua of course watakuwa washamjua kwa sababu nilitaja sifa zake nikasema amemaliza kinara wa assist, amemaliza pia kama mfungaji bora na hizo data mbili tu unajua ana mambo mengi, lakini hizo data zake mbili tu zinatosha kwa mtu ambaye anafuatilia ile ligi kumjua. Of course ni si mwingine na ameshatajwa tajwa sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukiona mchezaji namuelezea ujue automatically kuna asilimia kubwa sana yeye kuweza kutua katika klabu ya Simba. By the way, mimi taarifa nyingi za Simba huwa nazipata kiurahisi kwa sababu watu wa Simba wamekuwa wakiniweka karibu zaidi. Kwa hiyo nashukuru. Huyo mchezaji mwenyewe anaitwa nianze na jina lake.
Anza na jina ili watu wamjue.
Of course huyu jina lake la utani wanamuita Apwegala. Apwegala. Yaani Apwegala.
Apwegala.
Yaani Apwegala ni neno la Kifaransa ambalo tafsiri yake ni mzani sawa, yani kuweka mzani sawa, Apwegala.
Sisi tunasema mzani umebalance.
Yani kuweka mzani sawa. Sasa kwa nini wanamuita kuweka mtu, yani hiyo nimejaribu kutafsiri lile neno moja.
Apwegala.
Kwa Kiswahili chetu kuweka mzani sawa, hamna neno moja la Kiswahili linaloweka mzani sawa.
Okay.
Kwa hiyo lakini Kifaransa kitu kikiwa kimebalance ndio tunaita abogala.
Apwegala.
Kwa hiyo huyu kwa nini wanamuita hivyo? Anaitwa Celestine Ekua.
Okay.
Celestine Ekua. Kwa nini wanamuita mzani yani mtu wa kubalance mizani, mtu wa kuweka mambo sawa? Tutajua kadri ambavyo mimi nitakuwa nikiwaelezea, kwa sababu of course mimi huwa ukiona nimetaja jambo lazima kuna sababu behind, umenielewa?
Elezea.
Yani sitaji kitu for no reason, kwa sababu watu wanaweka mabando yao wasikilize kitu ambacho kina mantiki. Lakini by the way huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23, ni raia wa Ivory Coast. Nafasi ambayo anacheza zaidi ni mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati na ana uwezo mzuri sana wa kufunga mabao. Ya amejiunga na ASEC Mimosas Januari ya mwaka 2025, manake dirisha dogo la msimu huu ambao umemalizika, na ametokea katika klabu ya Zoman FC ambapo au Zoman FC ndo walimsajili msimu wa 2024-2025, alidumu pale kwa miezi kadhaa tu na kuweza kujiunga na ASEC kwa mkopo. Sio, umenielewa?
Ndio.
Ya, huyu jamaa before sijaelezea mkopo wake na vitu kama hivyo akiwa na ASEC akiwa na Zoman, labda nianze kwenye career yake ya soka kwa sababu watu wanabidi wamjue kwa kina huyu mchezaji, kwa nini anahusishwa na Simba Sports Club alipopita, kwa sababu hivi vitu na uhakika maybe sehemu zingine hawapati.
Ndani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichonijali anataweza kushare nao hapa, umenielewa. Lakini maisha yake ya soka alianza katika kituo cha Olympic Sports hadi yake katika timu hiyo ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza. Ilikuwa ni msimu wa 2020-21. Aliweza kudumu hapo mpaka msimu wa 2021-22 na on the process aliweza kufunga mabao 10 na kufanikiwa kuwa top scorer katika timu hiyo. Umeelewa? Lakini ukiachana na hivyo pia aliweza kujiunga na ES Bafang mwanzoni mwa msimu wa, yani manake dirisha dogo la msimu wa 2022-23. No, yani manake mwanzoni mwa msimu wa 2022-23, kisha dirisha dogo sasa la msimu wa 2023 2022 23 namaanisha aliweza kujiunga na AS Denguele na aliweza kufanya debut yake, manake mechi yake ya kwanza akiwa na AS Denguele aliweza kucheza ilikuwa ni Februari 6 ya mwaka 2023 na ilikuwa ni dhidi ya ASI ya Banguru ambapo aliweza kutambulishwa mchezoni dakika ya 86. Balala huyu mchezaji nafikiri ilianzia hapo kwa sababu dakika ya 86, imagine unatambulishwa mchezoni alafu ndani ya dakika hizo tu, kama yake dakika ya 86 mpaka 90 ni dakika chache sana.
Dakika 4 tu.
Na ukijumlisha labda na za nyongeza maybe umecheza kama dakika 9 8 fulani, aliweza kufunga bao.
9.
Aliingia, alitambulishwa mchezoni, mechi ilikuwa imetai kwa bao 1-0 kwa faida ya AS Denguele, yani faida ya timu yake. Na yeye unajua goli moja si goli, eh? Yeye alikuja kushindilia ule ushindi na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-0. Na katika mchezo unaofuatia wakacheza na Sol FC ya Bobo, pia akaweza kuperform vizuri na kuweza kufunga bao la kusawazisha by the way, mwanzoni mwa kipindi cha pili dakika kama ya 47 hivi, kabla ya Omar Din Sise kuja kufunga bao la ushindi dakika ya 87. Unajua kwa nini nilikwambia anaitwa Apoegala? Jamaa amekuwa ni specialist wa kufunga mabao ya kusawazisha. Umenielewa? Kwa sababu katika mchezo wa pili dhidi ya Sol FC ambao aliweza kufunga bao mwanzoni mwa kipindi cha kwanza, ilikuwa ni bao la kusawazisha, mechi ikawa 1-1. Omar Din Sise ndo akaja akafunga bao la ushindi dakika ya 87 ya mchezo. Of course mechi hiyo ukijumlisha na ile ya kwanza ambayo nimetoka kuambia dhidi ya ASI ya Banguru, zinakuwa mechi mbili zote za ugenini wanashinda. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu kabla ya hapo walikwenda mechi 4 mfululizo za ugenini wanapoteza tu, yani hawatoi sare wala hawapati alama, wanapoteza tu kabla ya yeye kutambulishwa kwenye mechi, na mechi zake za mbili za mwanzo za ugenini zote wakashinda kwa mara ya kwanza kwenye msimu huo. Nafikiri impact yake ilionekana hapo, umeelewa? Of course na msimu huo alimaliza akiwa na mabao hayo mawili katika mechi ambazo alicheza toka ajiunge na ASI Banguru kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo tunaanza kumpima kwenye msimu 2023 24, umeelewa? Of course ASI ya Banguru, namaanisha AS Denguele, sio ASI ndo alikuwa anacheza. Hiyo AS Denguele haikuwa na performance nzuri kwenye msimu 2023 24 as a team, ilikuwa haifungi sana mabao. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alistruggle kuweza kufunga mabao katika hiyo timu. Of course bao lake la kwanza msimu 2023 24 ilikuja katika mchezo wa 4 wa ligi, umeelewa? Yeah, ilikuwa ni, na by the way ilikuwa ni katika mchezo wa dabi dhidi ya CO Korhogo ambapo aliweza kufunga bao na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Stade Robert Champroux. Mchezo huo ulivyomalizika, jamaa aliweza kuchaguliwa man of the match by the way, na mchezo unaofuatia akaja akafunga bao pia dhidi ya Stade Abidjan. Kama kawaida bao la kusawazisha. Si umeelewa?
Mule mule.
Ndio maana wanamuita Pou Egala. Yaani mtu wa kuweka mizani sawa, kwa sababu mchezo ule by the way walitanguliwa AS Denguele walitanguliwa na bao la Stefan Yao Sagni ambako aliweza kufunga bao kwa mkwaju wa penalty kabla ya mshikaji kuja kusawazisha dakika 73 ya mchezo na kuisaidia timu yake kuweza kupata sare ya bao 1-1. Angalau imeambulia alama moja, si umeelewa? Mchezo huo pia ulifanyika katika dimba la Stade Robert Champroux na kama kawaida kuisaidia angalau timu yake kuweza kupata alama moja. Na labda niseme kitu kimoja, baada ya kufunga bao katika mchezo wa kwanza ambao maana mchezo wa 4 wa kutambulishwa kwake, umeelewa, dhidi ya katika dabi dhidi ya CO Korhogo, alikwenda mechi 7 pasina kufunga bao mpaka kuja kufunga tena dhidi ya Stade Abidjan katika sare ya bao 1-1, umeelewa? Ya, kwa hiyo katika msimu huu aliweza kufunga mabao mawili tu. Kwa hiyo tali yake ya kufunga mabao haikuwa nzuri, lakini performance wise alikuwa ni mchezaji ambaye ana perform, kwa sababu nimetoka kukwambia Bwana Jafe, timu ya AS Denguele ilikuwa haina performance nzuri overall.
Nzuri. Naam. 23, 24,
Lakini performance yake iliweza kuwavutia Zoman FC ambao waliweza kumsajili mwanzoni mwa msimu 2024 25.
25.
Hayo na magoli yake mawili, lakini performance wise alikuwa na mchango mzuri.
Ikawashawishi.
Elewa? Yes, alikuwa na mchango mzuri na of course alikuja kufunga bao lake la kwanza ni katika mchezo dhidi ya Karohongo by the way pia. Yeah, na no ilikuwa mchezo wake wa kwanza ilikuwa dhidi ya Soarme kufunga bao. Mchezo wake wa kwanza kufunga bao ilikuwa ni dhidi ya Soarme, na of course bao lilikuwa pia ni la kusawazisha kama kawaida yake. Yaani jamaa amekuwa ni specialist wa kufunga mabao ya kusawazisha na
Basi ndo maana hilo jina lina make sense sana kwa upande wake.
of course na mchezo huo ilikuwa ni Oktoba 27 ya mwaka 2020 2024 ndo mechi yake ya kwanza anafunga bao dhidi ya Soarme. Mechi inatai hivyo hivyo kwa bao 1-1, anaisaidia timu yake kuanza vizuri na alama moja. Na of course mechi inayofuatia ilikuwa ni dhidi ya ASEC Mimosas, ilikuwa Novemba 3 ya mwaka 2024. Hakuweza kufunga bao kwa sababu alipoteza kwa bao 1-0. Umeelewa? Mechi inayofuatia ilikuwa dhidi ya San Pedro. Aliweza kufunga bao mwishoni, yani muda wa nyongeza wa kipindi cha kwanza alifunga bao la pili la mchezo na kuisaidia timu yake of course kuweza kushinda kwa mabao 4-1. Mabao mengine aliweza kufungwa na ilikuwa ni Private Jason ambaye aliweza kufunga brace, yani mabao mawili, lakini Kane Kaba naye aliweza kufunga bao la 4, mechi ile ikimalizika kwa 4-1. Baada ya hapo pia akaja akafunga bao katika mchezo dhidi ya FC Muna Diakope ambako aliweza kuisaidia timu yake kushinda kwa mabao 2-1. Ilikuwa ni katika mchezo ambao ulifanyika Novemba 22 ya mwaka 2024, na baada ya hapo akaja kufunga pia bao la kusawazisha dhidi ya Racing Club. Bao la kusawazisha kama kawaida yake dhidi ya Racing Club, na of course wakatoka sare katika huo mchezo wa bao 1-1. Na mechi yake ya mwisho kucheza akiwa na Zoman FC, kwa sababu hapo nakwambia ilikuwa ni mwanzoni mwa mzunguko wa kwanza wa msimu 2024 25, yani msimu huu ambao tunaumalizia kwa upande wetu sisi, kule washaumaliza. Ilikuwa ni dhidi ya Stade Abidjan. Japokuwa katika huo mchezo aliweza kupoteza kwa mabao 3-2, lakini katika hayo mabao mawili yote aliweza kuchangia yeye, umenielewa? Aliweza kufunga bao moja katika hayo mawili ambao waliyapata, na lile bao kwa upande wake lilikuwa ni bao la 7. Yani manake ndani ya mzunguko wa kwanza tulikuwa tayari kashafunga mabao 7. Hilo ndio lilikuwa bao la 7, lakini vile vile aliweza kuprovide assist ya bao la pili ambalo lilifungwa na Mamadou Keita. Na assist ile by the way, labda niseme tu ilikuwa ni assist ya 4. Manake akawa amecontribute mabao 11 ndani ya mzunguko wa kwanza akiwa na Zoman FC. Umeelewa? Na performance ile iliweza kuwashawishi sana ASEC Mimosas kwa sababu wao walikuwa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho, wakaona da bana hii performance huyu jamaa tumchukue, kwa sababu imagine amechangia mabao 11 ndani ya mzunguko wa kwanza tu wa msimu 2024 20.
Huyu ni mtu muhimu kwenye timu.
Alikuwa kwenye form bora sana. Na by the way alivyosajiliwa na ASEC Mimosas ilikuwa dirisha dogo, alisajiliwa mwezi Januari. Aliweza kufanya debut yake kwenye mchezo wa League 1 katika kikosi cha ASEC Mimosas. Yani manake mechi yake ya kwanza akiwa na ASEC Mimosas ilikuwa ni tunarudi tena, ilikuwa ni dhidi ya CO Korhongo ambao aliwahi kufanya nayo debut katika kikosi alichokuwa akicheza cha AS Denguele mwaka 2022 23. Kwa hiyo anarudia tena anafanya debut yake dhidi ya CO Korhongo, na katika mchezo huu aliweza kufunga bao, unaelewa? Yes, aliweza kufunga bao na kuisaidia timu yake kupata sare ya bao 1-1 la kusawazisha kama kawaida yake. Paul Wegala ndio maana wakamuita Paul Wegala, mzee wa ku balance mizani.
Ana balance. Mambo yakae sawa.
Sio, unaelewa? Nafikiri watu wanapata vitu ambavyo walikuwa hawavijui kuhusiana na mchezaji. Na sare ile ya bao 1-1 ikawasaidia ASEC walau kupata alama moja. Of course akaja akafanya pia debut kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ilikuwa ni dhidi ya USM Alger. Akitambulishwa mchezoni kama dakika 65 akichukua nafasi ya Hassan Aziz Sanogo, lakini mchezo ule by the way waliweza kupoteza, lakini bao lake la kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho au alifungua akaunti yake ya mabao kwa sababu aliweza kufunga mabao mawili, ilikuwa ni dhidi ya Orapa United ambapo aliweza kufunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 4-0. Mabao mawili haya yana maana kubwa, umeelewa? Kwa sababu kwanza anakuwa mchezaji wa tatu kutoka ASEC Mimosas kuweza kufunga mabao mawili katika mchezo wa makundi toka alipofanya hivyo Aubin Kramo mwaka 2023 akifanya hivyo dhidi ya DC Motema Pembe, lakini before alifanya hivyo Karim Konate mwaka 2022 akifanya hivyo dhidi ya US Gendarmerie, umeelewa? By the way, ushindi ule wa mabao 4-0 kwanza uliwafanya kufikisha alama 8, lakini by the way iliwapa positive 2 kwenye goal difference, manake positive 2 kwenye goal difference ikawasaidia wao kuweza kuleapfrog, manake kupanda kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili na kuwazidi wale ASC Jaraaf ambao nao walikuwa na alama 8, lakini tofauti ya mabao ndio iliwabeba wale ASEC kuweza kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi na kuweza kuprogress kwenye hatua ya robo finali. Ilikuwa ni of course kuprogress kwenye hatua ya robo finali inakuwa ni mara yao ya pili tu kwenye historia yao ya ushiriki wa michuano hiyo. Ni pamoja na performance ambayo walionyesha Celestine Ecua. Na by the way, kama watu hawajui ni kwamba alimaliza michuano hii akiwa ndo mchezaji aliyoperform vizuri zaidi kwenye upande wa ASEC Mimosas kwenye michuano ya kombe la shirikisho by far. Sio, unaelewa? By far. Na bahati mbaya walifika kwenye hatua ya robo finali wakakutana na RS Berkane wakaweza kupoteza katika mechi zote mbili na kuondoshwa. By the way, Berkane nafikiri watu wanajua ndo tulicheza nao finali Kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewa? Ya, kwa hiyo kwenye ligi alivyosajiliwa na ASEC, kumbuka alikuwa na mabao 7 akiwa na huku pia akafunga mabao 6 na kufikisha jumla ya mabao 13, akamfanya kuwa top scorer. Na by the way, top scorer, hatimaye ASEC Mimosas nao wanatoa top scorer kwa mara ya kwanza toka mwaka 2017. Yaani mara ya mwisho kutoa top scorer ilikuwa mwaka 2017, Aristide Banke alifunga mabao 13 pia. No, alifunga mabao 17 by the way na kumfanya kuwa top scorer. Kwa hiyo jamaa anakuwa top scorer akiwa na mabao 13. Lakini pia kama hujui ni kwamba alimaliza akiwa na assist 10 kwa sababu kumbuka kule alitoa assist 4 na akija huku pia akaja akatoa assist 6 na kumfanya kuwa na assist 10 akifunga akiwa ndo kinara by the way, lakini alitai na Seri Didet Florian wa Sol FC naye akiwa na assist 10. Hakuna mwenye zaidi ya hapo, na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa na assist, kuongoza kwenye assist na kwenye kufunga mabao pia ndani ya msimu mmoja wa ligi akiwa na ASEC Mimosas. Performance ile by the way ilimfanya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Ndio huku sisi tunaita MVP kule, mchezaji bora wa msimu manake the player of the season. Sambamba na of course alikuwepo sambamba na wachezaji watatu by the way. Yeye kuna mchezaji anaitwa Dramane Kamagate ambaye anacheza katika kikosi cha San Pedro, lakini vile vile Esis Belaire Aka ambaye ni captain wa Stade Abidjan ambao ndo walitoa ubingwa wa ligi msimu huu, ASEC kwa kushika nafasi ya pili. Lakini pamoja na hivyo jamaa aliweza kuwin hiyo tuzo. Pamoja na kwamba timu yake haijachukua ubingwa, lakini jamaa ndo aliwin mchezaji bora wa msimu ambao huku ndo tunaita sisi MVP, si unanielewa?
MVP.
Ya, kwa hiyo alikuwa na performance hiyo mzuri sana. Umeelewa? Baada ya ku MVP msimu uliopita waliukosa, ikaenda kwa Jean Charles Ahoua, wameurudisha tena msimu huu baada ya kuchukua huyu Celestin Ecua Epoegala, mtu wa kuweza kuweka mizania sawa.
60. Mzani sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo huyu jamaa ndo mchezaji ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi katika eneo la ushambuliaji pale kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Of course career yake bado ni changa, hana muda mrefu sana kwenye soka kama alivyotoka kumuelezea, akianza kucheza kwenye ligi daraja la kwanza msimu 2020-21 juzi tu hapo, na kuingia ligi kuu rasmi msimu 2022-23 mpaka leo. Manake msimu wake wa pili kwenye ligi ameperform vizuri sana, na msimu wake bora zaidi ndio huu ambao ameweza kufunga jumla mabao 15 kwenye mashindano yote pamoja na assist 10 katika michezo ambayo amecheza so far. Bonge moja la player, unaelewa? Bonge moja la player.
Prayer.
Na nafikiri kwa jinsi ambavyo nimemuelezea watu wengi watakuwa wamepata picha kwamba ni mchezaji wa aina gani na Simba Sports Club wana malengo gani kuelekea msimu ujao, kwa sababu unapokuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga kama hivyo na kuprovide assist, na kwenye kikosi chako still bado una wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga na kuprovide assist, basi kwa namna fulani unaweza ukawa na timu ambayo ni tishio, umeelewa?
Mwanga.
Ni bonge moja la player. Na kama nilivyokuambia Bwana Jafe, nafikiri tumekuwa tuna kautaratibu ketu kale kwa kutoa tathmini. Baada ya kumuelezea mchezaji tunatoa tathmini kwamba huyu je, katika kikosi akisajiliwa tunampa ngapi?
Na mimi ndio nilikuwa naelekea huko huko kaka, umeniwahi kwa mbele. Nilikuwa nataka nikwambie umemzungumzia kiungo mshambuliaji, kiungo wa kati anafanya vizuri sana. Na mimi kiu yangu mara baada ya kutoa maelezo yote ya alipoanzia mpaka alipofika hivi sasa na mafanikio aliyopata. Tuanzie hapo tu eneo la Simba Sports kwa mfumo anaocheza, kama mwalimu atakuwa ni Fadlu Davids, niambie Simba inanufaika vipi na uwepo wake uwanjani kama dili lake litafanikiwa kwa 100%?
Bana, Simba watanufaika na mambo mengi. Of course kwanza wataongeza ufanisi kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu kama nilivyotoka kusema, jamani, mchezaji ambaye ana form nzuri kwenye ufungaji, amefunga mabao mengi sana. Umeelewa? Amefunga mabao mawili kwenye kombe la shirikisho, amefunga mabao 13 tena katika vilabu viwili tofauti.
Tofauti.
Zoman amefunga mabao 7, huko amekuja amefunga mabao 6. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kufunga. Kitu ambacho nafikiri Simba miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua msimu ambao tunaelekea kuumaliza ni pamoja na matumizi hafifu ya nafasi. Wamekuwa si timu ambayo inatumia vizuri nafasi ambazo wamekuwa wakizipata. Kwa sasa ndio maana wameamua kuchukua mchezaji ambaye ana ufanisi mzuri kiasi kwenye kuliface lango la timu pinzani. Lakini jambo jingine ni kwamba nafikiri assist 10 na kuwa kinara kwenye assist inakupa picha kwamba jamani, mchezaji mwenye ubunifu, creativity level yake inaridhisha.
Assist 10 sio masiara, umeelewa? Kwa sababu huyu Jean Charles Ahoua ambaye Simba Sports Club wamemsajili akiwa na takwimu nzuri kutoka
Ivory Coast.
Ivory Coast of course. Ile timu yake ile Stade Abidjan, ile no, Jean Charles Ahoua ametoka hii timu ya hii ya timu kongwe sana hii ya Abidjan.
Stade de Malien kama
Hii timu ya Abidjan, bana jina lake ninalo, lakini kutokana na kichwa changu sasa hivi kime trap nashindwa kunini, lakini alitoka pale akiwa na mabao 12 na assist 9.
jina limetoka.
Na by the way aliweka record ya kutoa assist nyingi ndani ya miaka takriban 8 iliyopita, kwa sababu baada ya hapo ma MVP wengi pamoja na wachezaji wengi kufikisha assist 9 ilikuwa changamoto. Huyu Pacome amekuja hapa akiwa na assist 8, Stephane Aziz Ki assist 4, lakini jamaa ana assist 10. Kwa hiyo by the way huyu Jean Charles Ahoua ametoka Stella Club Abidjan. Stella de Abidjan ni klabu kongwe sana na Simba wanaijua vizuri, unaelewa? Ya, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana high level of creativity, mchezaji mwenye uwezo mzuri wa kutengeneza pia mabao. Kwa hiyo maana yake akiongezeka kwenye squad ya Simba, kutakuwa kuna maboresho kwenye eneo la ushambuliaji, especially kwenye kutengeneza mabao, sio mchoyo, lakini vile vile akipata nafasi ya kufunga basi uwezo wake wa kuconvert nafasi ni mkubwa na ni mzuri pia, umeelewa?
Ni mkubwa
Kwa sababu imagine huyu Jean Charles Ahoua amefunga goli 16 mpaka sasa, umeelewa?
kabisa.
Na bado kuna mechi mbili mkononi, manake anaweza akafunga goli zaidi ya hizo 16. Lakini alivyotoka kule Ivory Coast alifunga mabao 12. Msimu bora zaidi wa Stephane Aziz Ki kipindi yupo kule alifunga mabao 9 kwenye ligi nafikiri. No, sio mabao 9 by the way, ni mabao 7. Lakini kaja huku kafunga mabao 21. Sasa imagine mchezaji amefunga mabao 13 kwenye ligi pamoja na mabao 15 overall, manake ukijumlisha na mabao mawili kwenye kombe la shirikisho unapata mabao 15. Kisha lile bara lake aje aendelee nalo kwenye ligi. Ukichukua performance ya wachezaji ambao wametoka Ivory Coast na mabao hayo, kisha wanakuja kufanya balaa kwenye ligi yetu. Sijui unanipata vizuri.
Nakupata vizuri.
Alafu huyu takwimu zake ambazo wanakuja nazo ukikompea na jinsi ambavyo waliopo wamekuwa wakifanya na walopita.
Waliopo na waliopita.
Sijui unanipata point yangu. Kwa hiyo kwa kumalizia naweza nikasema usajili huu kama ukifanyika, naweza nikaupa 9 chini ya 10. Probably nampa nafasi kubwa sana ya kuja kuperform vizuri. 9 chini ya 10.
Huyu kaka kweli huyu 9 chini ya 10 utakuwa upo sawa. Tofauti kabisa na yule tuliyomjadili siku kadhaa zilizopita, Owen Tembo yule.
Owen Tembo. Owen Tembo ana shida gani? Si kiungo ndugu yangu, umeona umemkazania.
Kile kinaweza ikawa kiungo cha pia.
Mchezaji bora wa Zambia ule, kumbuka.
Sawa kaka, lakini mchezaji alikuwa na mabao mawili.
Sasa kuna mchezaji Yanga wanamchukua, ni kiungo naye, mshambuliaji, ana mabao mawili ndani ya miaka miwili. Tutakuja tumjadili.
Oya, miaka miwili.
Mabao mawili.
Kwa kila msimu alikuwa anafunga bao moja.
Afunga bao lake moja tu afu safi. Alafu sasa huyo mchezaji yupo kwenye kivuli cha mchezaji mkubwa wa muda wote wa Kongo. Kuna mchezaji unamjua mchezaji mzuri zaidi wa muda wote wa Kongo? Anaitwa Tresor Mputu. Unamjua Tresor Mputu?
Mputo, ya jina kongwe sana.
Sasa huyo jamaa alivyosajiliwa ndo akapewa viatu vya Tresor Mputu. Unaambua jamaa amefunga magoli haya ndani ya misimu, yani ndani ya miaka hiyo.
Mawili. Anachezea Kongo au anachezea wapi?
Ndugu yangu, sasa yani ndugu yangu, yani kuna mambo ndugu yangu hapa katikati.
Sasa mabao mawili ndani ya misimu miwili kaka wamepigwa.
Acha tu. Acha. Wajua ndugu yangu, acha ligi iishe, alafu tuingie kwenye mechi za usajili. Maana zile usajili unajua nao ni mechi.
Ni mechi
Yani jamaa ana shida, yeye kila msimu goli lake moja.
moja.
Ana shida, katulia.
Maana pale Yanga sasa akija viungo tu walioko pale wana mabao kaka, yani yule anasubiri sasa.
Sasa mimi mwenyewe sielewi naona tetesi zake zinashika sana kasi. Ngoja tuone ndugu yangu. Tuone je watajichanganya.
Bana, dirisha hili la usajili la moto sana. Sisi tunalisubiri na kama updates mbalimbali ambazo tunakuletea nikiwa na Heavyweight Dula kuangazia wachezaji kwa kina na kuwafahamu toka walipoanza karia yao ya mpira wa miguu mpaka mafanikio walioyafikia kwa hivi sasa. Vilabu ambavyo vinatajwa zaidi wao kuchezwa katika ligi ya Tanzania kwa maana ya ligi kuu soka, tumekuwa tukiwajadili sana na Heavyweight Dula, na tutaendelea kukupa updates kwa kina zaidi upate taarifa, matukio na ripoti za wachezaji mbalimbali kutoka katika bara hili la Afrika. Hakuna kichwa kingine kinaweza kukupa mambo kwa uketo kwa kina katika gayagaya la soka tofauti na Heavyweight. Unaweza kumpata hivyo katika mitandao ya kijamii kama heavyweight_Dula. Mfuate Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo moja la heavyweight_Dula. Endelea kufuatilia vipindi vyetu tunavyokutayarishia kila mara. Asalamu alaykum.